Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Mlele Godwin Bene amesema halmashauri yake imekamilisha maabara zake za sayansi kwa 100% kutokana na ushirikiano uliokuwapo baina yao na wananchi, na hivi sasa wanasubiri kukabidhi maabara hizo kwa mkuu wa wilaya Mlele kabla ya kumkabidhi mkuu wa mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka mkoani Katavi anayo taarifa zaidi.
Bene amezungumza hayo mara baada ya mkuu wa wilaya Kanali Issa Njiku kuweka jiwe la msingi la maktaba ya shule ya sekondari ya Utende, ikiwa ni moja ya malengo ya kuboresha miundombinu ya shule hiyo.
Tutakuja kujenga, lakini kazi hiyo tunaamini tumeshakamilisha kwa 100%. Tunasubiri siku ambayo tutamkabidhi Mheshimiwa DC kwa karibu ili na yeye aweze kukabidhi kwa mkoa. Lakini tunaamini kwa kweli kwamba kwa kiasi cha uwezo wetu tumefikia hapa. Lakini tuseme pia tunashukuru kwa sababu mmetuthamini kwa kazi na sisi tumefanya. Kwa hiyo naamini kwamba mwisho wenu wa kumaliza kipindi hiki chenu cha miaka 5 na miaka 2 kwa halmashauri ya Mlele, naamini tumefanya kwa kushirikiana na nyinyi, tumefanya kazi ambayo inaonekana mbele ya macho yenu.
Katika uwekaji wa jiwe la msingi la maktaba, mkurugenzi Bene pamoja na aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri hiyo wanasema
Hili la maktaba, jengo hili limeanza mwaka 2013 na limekamilika, structure ilikamilika 2014 Mei, na kazi iliyobakia ilikuwa ni kuweka furniture huku ndani ikiwa ni mashelf pamoja na viti. Kazi ya kuweka viti na mashelf inaendelea. Kazi hiyo ikiwa tumewapa magereza.
Umegharimu takribani milioni kama 70 hivi mpaka utakapokuwa umekamilika. Kwa hiyo hizi ni jitihada za halmashauri na wananchi wa kata hii ya Utende ambao kimsingi wameweza kufanikisha ujenzi huu, na kama unavyoona mazingira ya shule yetu hapa basi yanapendeza. Na
Awali mkuu wa wilaya ya Mlele Kanali Issa Njiku amesema serikali imedhamiria kusogeza huduma karibu na wananchi na kuwataka viongozi wa vijiji kutunza miradi hiyo.
Leo tupo katika kuweka jiwe la msingi la ofisi yetu ya kata pamoja na kijiji hapa Kamsisi. Hii yote ni kuweza kuleta huduma karibu na wananchi, ili wakipata chochote cha haraka wanafika ofisini baada ya kukimbia kuelekea kwenda Inyonga ambapo kuna umbali wa kama kilomita 8. Sasa tukaona lazima tuweke ofisi kama hii ili kusudi wananchi matatizo yao yaweze kutatuliwa kwenye eneo hili husika.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.